Lukamba, ulichofanya sio kitu kizuri. Tena umetokosea sana. Kama tungesema mambo ya ujeuri, Mwajuma hana mambo hayo na wala hatujaona kasoro yake. Lakini kama tungesema wivu, vile vile Mwajuma hana mambo ya ovyo ovyo. Unampiga mtoto watu kiasi kile, inafikia mpaka kupoteza ujauzito. Tena inaelekea hata hizo mimba za kwanza wewe ndio ulikuwa sababu zinatoka sababu ya kipigo. Sasa hizo ungekuwa na watoto wako na familia yako. Unafikiria familia nini? Familia ukae wewe na mkeo na mtoto wenu. Lakini hivyo ndio asili ilivyoanza. Sisi wenyewe tulianza hivyo, lakini kabla ya sisi walikuwa baba zetu, kabla baba zetu walikuwa na mababu zetu. Mababu zetu walikuwa na wake zao na watoto wao, wakawa mababu zetu. Mababa zetu wakawa wake zao na watoto wao, tukaja sisi. Sisi nao ndio hivyo hivyo na watoto wetu ambao ni wewe. Unaona? Lakini sasa wewe nawe uwe na watoto wako na familia yako, ikiwezekana na wajukuu wako. Sasa wewe kila mtu akipata mimba kipigo, mimba imetoka. Kila akipata mimba kipigo, mimba imetoka. Ina maana hapo ndio mwisho wa nani? Wa asili ya familia. Alafu kae ukijua kwamba mwanamke ni pambo la kwenye nyumba. Lakini sasa hivi hii imekufa msemo huo, kwa sababu mnavyofikiria pambo la kwenye nyumba nyinyi ma TV sijui kama huko mjini, masabufa sijui ma vitu gani ndio mnajua pambo la nyumba. Lakini mwanamke ulipotoka ukifika nyumbani unaliwazika kwa sababu una mwenzio. Sasa wewe anakuwa mtu wa kupigwa tu, mtu wa kupigwa tu, mnafanya kama ngoma. Tena ngoma yenyewe ya usiku ya kigoma cha daku kile. Mtoto watu kucha anapigwa mpaka asubuhi. Jambo lile bwana sitaki litokee tena. Sitaki litokee tena. Kama likitokea tena, mimi sifuatilii mambo yako na ukamtafute baba yako. Na nyamaza kimya utafikiri nimeelewa vile.
Vipi hali ya mkeo? Maana niliambiwa anaumwa.
Mke wangu. Nani kaupa taarifa kama mke wangu anaumwa?
Ina maana mtu akiwa anaumwa ina maana itakuwa ni siri.
Anaumwa. Unataka uniambia kwamba na maana hali ya wanawake wote wanaoumwa hapa kijijini unajua, si ndio? Eh? Wewe unajua wanawake wote wanaoumwa unajua, unawajua? Wewe Zabuloni, kuna siku nishawahi kuumwa mimi, ukaja kunijulia hali wewe. Ila unachokonoa kila kukicha. Unataka nini lakini? Wewe unataka nini kutoka kwangu? Haya nilambe sasa, nilambe. Kama unatafuta nilambe sasa. Wewe unataka nini kwangu?
Sasa yote anakujaje mimi?
Sio anakujaje? Wewe una ukaribu na mke wangu wewe.
Mimi sijafanya ubaya, nimefanya kwa wema tu, kutaka kujua hali ya mke wako anaendelea.
Sio kwa wema, wewe ndio unajiona uto tu senti senti kwako, watu wanakuheshimu, unavimba, unajiona sasa wewe ndio kila kitu. Wewe ni mnyoo tu, wewe huna lolote.
Bwana Lukamba, wewe ndugu yangu, upande mwingine ni rafiki yangu sana. Chochote kinachotokea hapa kijijini lazima mimi nikwambie.
Sawa?
Ukiona panafuka moshi, Waswahili wanasema, ujue kuna karibu kuna kitu kitatokea.
Moto utawaka.
Moto utawaka tena mkubwa. Isitoshe sisi vijana tunategemeana
Sawa.
kwa kila kazi au kwa kila chochote hapa kijijini. Wewe na yule bwana Zabuloni, kitu gani mnapishana Kiswahili?
Wewe naye yani. Hivi wewe umechoka mimi kukaa hapa? Mimi navyokunisha kwambia. Nikisha kaa na wewe sehemu, usimzungumzie Zabuloni. Ukimzungumzia Zabuloni hata mipango inakufa. Naondoka. Naondoka. Zabuloni ni mshenzi. Yule Zabuloni usione anawatishia tu hela hela. Yule ni mshenzi. Na mimi yule unavyoona hajapita kwenye maeneo yangu. Nikutane kwenye kona kama hapo Nyabichu hapo. Ni mawili. Niondoke na koromero au niondoke na roho naitafuna. Yule mimi naweza kumchinja kweupe, nikanywa damu yake. Usinione hivi.
We,
Ashi. Au. Mwanzoni kabisa Zabuloni alikuwa na ukaribu na mke wangu na namfuatilia fuatilia mpaka leo. Unaona? Unajua yule mke wangu alikuwa ni mtoto mweupe kijiji kizima. Umeona? Sasa Zabuloni baada ya kupata tu senti senti, umeona? Akawa kila siku anamfuatilia na zile senti zote za Zabuloni ilikuwa ni hela yangu ile.
unajua rafiki yangu, Waswahili hawajakosea. Chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Lazima mwisho wenu nyinyi uwepo. Kila siku mwe mnagombana nyinyi tu.
Mwisho wetu upo ni Zabuloni afe. Zabuloni si tulikuwa hana kazi hata nini. Sisi tunakata mkaa hana kitu. Alikuwa na hela.
Unaweza ukaenda polisi, yeye ana pesa atakufunga.
Bwana we, unataka kuwa rafiki yangu au na wewe nikuchanganye?
Sasa hapo.
Yaishe, yaishe ya Zabuloni. Yaishe. Wewe kama unampenda Zabuloni, mwambie asipite hapo Nyabichu. Tukakutana naye. Watakuta nyayo zake peke yake.
Lakini ujue kuna polisi. Yule ana hela. Atakufunga.
Leka shahu leka. Leka leka. Mimi ni mtu mwingine.
Saizi faza.
Safi. Ah, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Maana nilikuwa ndo natoka hivi naelekea huko huko nyumbani.
Ah, unakuja nyumbani? Kwa hiyo tunaweza tukaenda basi au jambo lenyewe sio zito, tunaweza tukaongelea hata hapa.
So mbaya hata tulipokutana ni vyema tukazungumza tu. Najua mzee wangu unanifahamu vizuri kabisa.
Ah, sana Zabuloni.
Tena unajua jinsi gani ambavyo unavyoishi hapa kijijini.
Mzee.
Ah, marhaba, Kilambulio.
Shikamoo baba. Eh baba, Zabulon mzima?
Upo?
Mzima bwana.
Upo kabisa?
Nipo bwana.
Nakuona brother.
Na najua unajua jinsi ambavyo unavyoishi hapa.
Sana tu.
Kwa hiyo mzee wangu, nadhani kuna tatizo ambalo linaloendelea baina yangu na mtoto wako. Sasa kiukweli nikaona bora nije kukwambia mzee wangu ili kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kunisaidia hili tatizo.
Kuna tatizo gani sasa?
Kiukweli mtoto wako anafikia hatua kunitishia mimi maisha. Anakuja ananitishia maisha, ananiambia hapa kijijini mimi nitaona, kwa sababu mimi najifanya labda na mambo yangu na biashara zangu na pesa zangu, basi hapa mimi nitakiona.
Sasa anakutishia amani, tatizo nini hasa?
Mimi hata sielewi ni watu gani ambao wanaenda kumpa hayo maneno.
Unatembea na mkewe, si ndio?
Nafikiri yeye ndio anavyomaanisha, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sijaelewa kwamba anamaanisha mimi labda natoka na mkewe au labda kuna tatizo lingine.
Sawa, mimi nafikiri bwana, wewe ile jambo kwanza, na mimi nashukuru kwa taarifa, lakini ile jambo wewe liache kama lilivyo, niachie mimi. Mradi wewe umefikisha taarifa kwangu. Na bwana, mimi nitalishughulikia ili swala hili, matatizo yote yataisha.
Sababu nimeona safi.
Habari. Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Ah, Chidide, upo? Kwa hiyo mimi nafikiri umeelewa. Unaona? Mimi nimekuelewa sana. Hiyo mambo kupatikana sisi serikali ya mitaa, mambo sijui ya baadaye kutoka kijijini hapa mtakwenda mjini mapolisi, itakuwa hivi na hivi. Unaona? Sasa ile matatizo, unaona?
Mimi nikaenda labda wapi au wapi, tukaanza kutafutana ubaya. Sasa bwana, kwa nini ukuja kuzungumza? Kwa nini hayo mambo umeyafanya wewe juu kwa juu tu, umetumia sheria? Sasa nikaona ni bora nitumie hekima.
Mimi nakuelewa. Mimi nimekuelewa sana. Wala usiongeze maneno. Nimekuelewa sana. Mimi jambo nilifanya kazi bwana.
Sawa basi.
Haya, asante sana.
Haya baba.
Haya, asante.
Mume wangu.
Mume wangu,
Nini sasa?
nipeleke kwa mama,
Ina maana unavyoitaita, na maana mimi sikusikii mpaka uite mara 10, mara 15. Sina kusikiliza. Ongea sasa. Achaka mambo ya kijinga bana. Ah. Wewe unajua mimi nawaza nini mwanaume asubuhi? Ah. Unasemaje?
peleke kwa mama,
Eti nini?
peleke kwa mama.
Kwa mama kufanya nini?
Miguu inaniuma, mwili wote unaniuma, nipeleke mama akanikande kidogo.
Ina maana umeanza kudekadeka sasa. Unajidekesha sasa. Yaani umepigwa tu kidogo unajidekesha dekesha. Ina maana unataka nisiende kwenye shughuli zangu sasa. Nikae na kuangalia wewe, si ndio? Ukiletea mambo ya kijinga takuja nikurapue na hii.
Basi mama, basi, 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 basi mamangu.
Takurapua na hii. Takurapua. Sasa unadeka deka nini?
Basi mama, basi.
Unanidekea dekea wewe. Cha mambo kipumbavu wewe. Chaka mambo ya kijinga.
Basi.
Yangu. Sasa unajilizaliza kama mtoto. Unajilizaliza umekuwa mtoto. Sasa nini?
Naumia mume wangu, naumia.
Wewe ina maana wewe umeshindwa kuamka asubuhi ukaenda kuchota maji, unaleta mambo ya kijinga kijinga.
Basi mama.
Ukaosha vyombo, mwanamke lazima uwe ngangari.
Takuja kupeleka baadaye. Sawa? Kimya sasa. Sasa ule wako nikute haupo. Nikute umeondoka hapa.
Subiri, subiri mume wangu.
Kangaro wewe.
Mungu wewe, nimekosea nini mimi? Nimekosea nini mimi mwenzenu jamani?
Sasa hivi jua kali,
Mke wangu sio kusema hiyo.
kila unapokaa hapatoshi,
Hapo tushukuru Mungu kwamba nyumbani kwetu kuna miti. Tunafanya kazi ya kuhama tu, mara unafuata kivuli hapa, mara unafuata kivuli hapa. Ingekuwa miti hakuna, sijui ingekuwaje.
maana jua balaa. Mume wangu Lukamba sasa imekuwa shida,
Kivipi?
na mkewe yuko ndani, ninavyokuambia,
Sasa huyu tatizo nini sasa? Mbona kila siku je tunabishana kwa tatizo nini? Basi tujue kisa alafu tulikitatue. Umesema mke ndani? Yaani kapigwa akakimbilia huko.
yupo ndani.
Sasa tatizo nini? Kwani hawasemi sasa tatizo lao? Hii hatari. Hii hatari kwa sababu iko siku atamuumiza, atamvunja mkono au mguu. Itakuwaje unafikiria? Na pengine anaweza hata akatoa kilema cha maisha.
Shapoa baba.
Ndio mamako ananiambia hapa habari za mumeo. Sasa tatizo kwa ni nini mama?
Baba, yaani labda mumuite hapa aseme mbele yenu tatizo ni nini.
Aseme nini, ana lolote. Sasa mama, bora tungejua tatizo alafu tulipatie ufumbuzi. Lakini hali hiyo kila siku anakupiga. Mwisho wake atakuja kukuumiza akakuweka kilema mama. Sasa inakuwaje? Kama kakuchoka basi akupe talaka rudi kwenu.
Hilo swala ndo halitaki kabisa.
Hataki kukuacha.
Ndio.
Yeye akupige tu, akupige tu.
Naona cha kufanya siku tumuite, tuongee naye tukiwa wote pamoja na mkewe. Huenda kuna jambo, labda kuna jambo anaweza kutuelezea.
Hata kama kuna jambo. Sasa ile jambo akiwa anampiga mwenzake kama hivi, ndio ufumbuzi unapatikana.
Lakini baba, mbona wewe uko hivyo?
Ah, mama usifanishe kabisa mimi na yule mtu. Ah. Mamako ungemkuta yuko hivi saizi. Hata sijui kalisi wapi sijui.
Pole mwanangu,
Pole mama. Kwani anavuta bangi sasa? Avuti bangi?
Hapana.
Kwani unajua harufu ya bangi unajua?
Sijawahi kumuona akivuta.
Sio kuvuta harufu yake, kuvuta hawezi akavuta tu wewe mbele yake. Labda katika magenge mengine akili zimevurugika labda. Je, hujamuona na harufu ajabu ajabu unamsikia?
Hapana. Lakini baba, sijawahi kupata raha kwenye ndoa yangu.
Itoke wapi mama? Kila siku unazabuliwa tu mama. Wanakuzabua tu, kila siku wanakuzabua tu. Yo.
hatari.
Unalikimbia kimbia we. Nikaja kakwambia naondoka zangu Dar es Salaam. Ukaanza kulialia.
Hai.
Nakupenda Lukamba. Yani kadi ninavyokutazama najiona kabisa mimi ni mshindi, nilichagua vizuri kweli.
Hai.
Nikiangalia karangi kako, kasura kama mtoto, yani kama mtoto, tumeno tumepangiliwa yo. Haki ya Mungu. Sasa mke wangu, wewe unapenda nini? Unapenda?
Tena nini?
Nishajua unachokipenda, maana nilikuahidi toka awali, nikakwambia kwamba nitakuwa nakupa mimba kila wiki.
Ehe. Ai. Hebu achana na mambo yako baba. Kwa urahisi mimi nilikuwa nawaza hicho. Aka.
Unapenda wewe, unapenda.
Hamna bana. Nimefurahi sana mume wangu. Mimi mwenyewe nakupenda sana. Zaidi ya sana. Na pia nilikuwa naomba uondoe hofu.
Mimi mbona nakuamini sana mke wangu. Unataka kuniambiaje?
Nilikuwa naomba uondoe hofu kwa Zablon, maana mimi na yeye hakuna kitu chochote kinachoendelea. Huwa najisikia vibaya sana.
Basi ina maana umekosa cha kuzungumza mpaka ukaamua kumzungumzia Zabron. Unajua wewe mwanamke wewe, sijui kuona ukipenda mimi nikiwa na furaha hata siku moja. Ndio maana muda mwingi naweza kukata masikio siku moja. Ina maana umeona mimi nimefurahi hapa, nimekaa na wewe nazungumza vizuri, unaniambia habari za Zabron. Nakuuliza, Zabron ndio nani? Yangu mimi kwenye furaha yangu. Ina maana wewe hupendi kuona mimi nikifurahi, si ndio? Eh? Wewe unapenda tulikuwa tunagombana gombana kila siku. Sasa kwa nini unaanza kumtaja huyo? Huyo Zabron unajua ndio amesababisha sisi tuishi maisha magumu kama hivi. Eh? Wewe ni mpumbavu wewe. Na hujapeleka kwa huyo aliyepoteza, umempeleka Zabron.
Mume wangu, haki ya Mungu nimempa mwenyewe.
Ulimpa Zablon. Sio unaniangalia pumbavu wewe, ulimpa Zablon. Mimi hata hizo mimba mimi sitaki kuona unazaa mpumbavu wewe. Unakula zalia watoto wa Zablon, mimi nikalee watoto wa Zablon. Wewe una uhusiano na Zablon, na Zablon. Eh, pumbavu wewe. Mbona kwa mjinga mjinga mwanamke mpaka nini?
Basi kwangu basi.
Wewe unapenda muda wote uzungumzia Zablon.
Basi.
Anaambia kwa nini unasemea Zablon? Kwa nini unasemea Zablon?
Unaniumiza tembea naye mume wangu, unaniumiza.
Kwa nini unasemea Zablon na kuuliza? Unaleta mambo ya mke wangu, mke. I mama. Ai. Mama, mama.
Oa mwanangu, unakuaje?
Fresh. Samahani kuulize mwanangu.
Uliza mwanangu.
Baba. Naulizia mwanangu dalali kama unaweza kuwa na dalali wa vyumba hivi.
Unamtaka dalali, unataka vyumba?
Nataka chumba yeye.
Unamtaka dalali, unataka vyumba? Hebu jieleze kwanza. Unataka dalali, unataka vyumba?
Nimeambiwa ukiwapata madalali unakuwa umepata chumba.
Bwana wewe chumba umepata.
Aha.
Chumba umepata.
Ina maana wewe ni dalali?
Mimi ni dalali. Vipi tena?
Safi.
Unajua mjini hapa, huwezi kuwa na kazi moja.
Ndio.
Mimi chumba ukitaka chumba, uwanja, nyumba, magari, pikipiki.
Mwanangu wewe kumbe una hela mwanangu.
Mimi niko kabisa, yani niko full kabisa. Kwa hiyo chumba, wewe chumba unataka mazingira gani ya chumba?
Sawa. Mimi nataka chumba tu cha kawaida, yani chumba fulani.
Mwanangu naacha kazi zangu hapa. Naacha kazi zangu na kushughulikia wewe kama
Sawa, mimi umesikia?
twende basi. Kwanza 20,000.
Lakini cha 20,000.
Twende kwanza huku, tuangalie huku. Twende.
Lakini wewe ni dalali kweli?
Oa, nzirani nakuja hapo, nakuja ofisini kwangu hapo. Yaani mwanangu, mazingira yapo safi. Mazingira ya chumba yapo fresh.
Umepata?
Lakini mwanangu sio kwa bei ambayo tuliongea mwanzo hii. Huku mwanangu mjini kati huko 30,000 chumba.
Sasa kwa nini mwanangu singeongea nao kidogo ikawa 25,000 mazingira?
Mwanangu naye Swahili pia. Hata huko bondeni huko kwenye maji maji huko miteremko huko. Hata mtoto mzuri uende naye. Huko 30,000 huko blaza. Mwenyewe utaenjoy mbona? Huko kila mtoto mzuri unaenda naye. Kwanza kipo safi.
Akinaga sijui mambo mbo sijui manini nini ile hakunaga kabisa. Kwa mwenyewe utaenjoy. Zako toboa toboa nyavu wale huko hamnaga. Si unajua mwanangu, anuko huko mwanangu ulinzi wa kutosha. Kwanza nyumba ipo kwenye fence.
Nimekubali sana.
Wewe usiwaze mwanangu.
Hamna mambo.
30 kitu gani mwanangu? Ndefu 25 huku, yaani huku. Huku.
Karibuni bwana.
Asante. Habari yako mzee?
Karibuni sana.
Za kushinda hapa.
Sana wewe. Karibuni bwana.
Safi safi.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu bwana. Mzee, kijana yule ndio huyo hapa. Na mazingira kwa tunataka kuulizia chumba kile.
Haya. Haya. Karibu bwana, karibu haya.
Karibu hamna, jisikie hapo nyumbani hapa.
Haya. Haya, karibuni. Haya.
Karibu bwana, karibu.
Haya.
Huku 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 huku.
Chumba kipo huku, njoo angalia vizuri ndugu.
Chumba ni hiki hapa.
Karibu.
Aha.
Wewe kuangalia tu.
Pazuri.
Umo safi kama nilivyokuelekeza, sijui sipeliki.
Ingia ndani bwana.
Humu.
Umo.
Sawa.
Umo.
Bwana vipi? Eh?
Mtu nishakuletea safi mazingira, chumba nishamwelekeza mazingira safi. Na mnafanya chumba 30,000 nishamwelekeza kila kitu. Sasa hapo mwezi mmoja si nikwambia kwangu, chezesha basi maana muda si unajua mara.
Mbona unakuwa na haraka sana? Eh? Hiyo hela mimi bado sijapewa mpaka sasa hivi. Sawa. Subiri angalie chumba kisha nikabidhi pesa yangu nitakukabidhi. Una shida gani hapo ndugu yangu? Eh? Hiyo pesa mimi sijapewa bado kule.
Nimekipenda.
Umekipenda?
Amekipenda eh? Haya.
Kama nilivyokuambia mazingira tu yako safi kabisa.
Nimekipenda.
Haya, hata shida.
Umekipenda? Hamna shida.
Taratibu yetu. Sijui kwa nini. Lakini tutapata muda tutaongea vizuri jioni nikirudi, tutaangalia tunafanyaje. Unaona leo? Kweli na shida wewe kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa.
Sawa mume wangu.
Kweli kweli. Hivi kwa hiyo chini hivi. Inatisha sana. Malizia na juu bwana. Full unajua unaona hivyo bwana.
Tamalizia mume wangu.
Haya.
Sasa hizi kema
Sasa vipi kaka? Kwa hiyo ile hela ambayo nimekupa jana ndio yule bwana. Unaelewa vizuri. Sasa hujamalizia hiki. Unaweza wiki moja mimi namaliza vyote bwana. Wewe vipi?
Anisamee jamani mume wangu.
Haya haya. Haya baadaye pia.
Poa.
Haya.
Kazi njema eh?
Haya.
Nilikuwa nakusubiri wewe.
mimi
Sasa kumbe nani? Mimi hapa naongea na nani? Sinaongea na wewe au kuna mtu mwingine pembeni anatuangalia? Sikia nikwambie. Yaani unavyoniona, niangalie hivyo, fanya kama unijui na au yaani fanya kama hatujai kukutana sehemu yoyote. Tumeelewana sijui? Umenielewa hapa mjini. Wewe umekuja kwa nauli yako na mimi nimekuja kwa nauli yangu. Tusiharibiane ugali upo.
hivi nasi unajisikia unazungumza kweli? Huu mji nimeuingia vibaya eh?
Bwana Chuga,
Yeah.
naona unaendelea na kazi bwana.
Mwanangu mimi napiga kazi hapa.
Sema mimi jioni na waacha kidogo, nitatoka na Sokodo. Karibu sana. Mbona umeleta moja tu?
Zilibakia sahani mbili tu.
Hiyo iliyobaki ya nani? Maana hii ya kwangu.
Ila Bwana Lukamba, Bwana Chuga atanisamee bure.
Kwa nini?
Zilibakia tu sahani mbili.
Ala, toa nazi nasikia leo
Leo nazi. Bwana Lukamba yuko wapi?
Lukamba nimemtuma kidogo grisi hapo. Chakula chake vipi? Weka hapo.
Nimeletea chakula chake.
Haya sawa bwana. Wai, maana ana njaa kweli kweli. So umesikia mambo? Nimebaki mmoja bwana Lukamba.
Pale hamna mwanangu, pale hamna.
Grisi umekosa?
Sema nataka niingie kwa Mchaga pale.
Ah. Kwa hiyo unafanyaje? Utaenda kwanza au unasubiri chakula? Maana chakula chako anasema kinakuja, sijui anakuwekea nini huyo dada huyo.
Sio mbaya sani moja tu.
Chakula chako kimewekwa huko kinakuja.
Serious.
Ah. Watu na nyota zenu bwana.
Na njaa mwanangu.
Kwa hiyo unataka uanze hiki? Ah, subiri chako bwana. Usikia anaenda kukuwekea nini?
Asante.
Haya.
Mtoto wewe uko live. Kama wende.
Ah, umeona bwana Lukamba?
Nisharizika.
Sharizika kabisa hapo bwana. Ndio hivyo bwana. Bwana Sokodo.
Oh.
Ah, wewe sio ndio hutaki kula bwana.
Mimi nikifanya kazi huwaga sipendagi vitu.
Au sio? Basi kaa stand by hapo tukarekebishe gari kule.
Haya fresh.
Uliongea na Amadi?
Kitamu.
Niliongea nao.
Anasemaje Amadi?
Amesema tukiwa tayari nitakukumbusha.
Au sio? Poa poa. Umepika wewe leo au yule mama?
Amin. Naongea pale.
Ah. Kwa hiyo leo ni wewe au yule?
Leo ni mimi.
Ah, kwa vizuri. Bwana Lukamba, haya mapishi haya.
Hatari. Huyu anafaa kuwa mke.
Mmefikia kwenye mke tena?
Huyu.
Sogea. Unaondoka unafanya nyumba kama baba yako. Umefanya usafi. Hapa kuna sheria, umesikia? Kuna kufanya usafi. Hapa nje kufagia na kule chooni kudeki wiki moja moja. Kama hutaki ama haujalazimishwa kuja kukaa hapa, au hujaandikiwa barua uje. Tumeelewana sijui? Kama hutaki ama, hapa sio kwa baba yako, sio unaamka tu unajiondokea kama kwa mama yako mzazi hapa. Nadhani umenielewa.
Siku nyingi za kufanya mambo mengi unajua.
Unajua nini mume wangu? Nakupenda
Hata mimi nakupenda unajua. Alafu na zawadi nyingi za kukupa.
kweli.
Cheupe ishara ya mapenzi mama, oh Zibola, mimi nawe Zibola mama yo langu ya moyo. Ha, ndo nini? Huhu. Eti wanikomoe mimi eti. Nyo. Mwanamke ana akili kweli yule, ana akili. Yaani ana aibu kweli kwenye maisha.
Lukamba!
Poa.
Maendeleo vipi huko?
Hapo fresh mzee.
Ushafunga ile?
Sema kuna sehemu fulani hivi.
Ndio maana nakukubali bwana Lukamba, yaani ukipotea hapa mambo yanakuwa hayaendi kabisa.
Lakini nakushukuru sana, wewe ndio unanipa confidence zaidi.
Ah, ushakuwa mtaalamu, kuwa makini, si unajua ilikuwa natembea.
Nimechemka. Na kweli.
Sema nini Lukamba? Kuna yule dada anatuletea chakula yule. Yule anaonekana anakuelewa sana yule.
Binti wewe.
Wanasema kuishi kwingi kuona mengi.
Au si?
Mi najua, naona tu dalili.
Unajua juzi kidogo nizalilike.
Kwa nini tena?
Juzi simeenda pale kwa yule mama ntilie pale.
Ikawaje?
Nikaagiza chakula pale. Nimekula nimemaliza, naangalia pesa mfukoni sina. Ilikuwa kasheshe mama mkorofi.
Ikawaje sasa?
Kata kunivua nguo mbele za watu. Kaniandama yeye. Basi ikabidi yule dada yule kama amenisaidia akanilipia.
Alipia chakula kile.
Si unaona, ndio maana nasema kwamba yule dada kuna kitu, kwa sababu haiwezekani wadada wa mjini na wajua mimi. Sawa, haiwezekani aingie tu mfukoni akulipie wewe hivi hivi, kuna namna.
Aisee,
Sema cha msingi wewe cha kuzingatia kuwa nao tu makini hawa wanawake, sababu wanawake wengi huwa wanatukwamisha sana wanaume, unaelewa? Kwa hiyo mimi sikuzuii kuwa naye, kama kuna jambo mnataka mlitengeneze huko mbele basi ni inshallah, lakini unachotakiwa kuzingatia ni kuwa nao makini.
unamaanisha kwamba yule dada sio mtu mzuri?
Ah, sina maana kwamba yule ni mtu tofauti, ila na alert mapema. Mimi ndo nimekupokea hapa, kwa hiyo nisipokupa angalizo la namna hiyo utanilaumu baadaye.
Ni kweli jamaa.
Wewe unachotakiwa kuwa nao tu makini hawa wanawake.
Ni kweli, unajua hata mimi kuhangaika kote huku kuna mambo mengi sana yamenisibu kuhusu wanawake, sina mpango nao kabisa. Ndio maana nakwambia brother, ulivyonichukua hapa, mimi napiga kazi usiku na mchana, hata uniamshe saa 8 usiku. Mimi kazi tu.
Basi ni jambo la heri kama umeshapata funzo kupitia wanawake, basi hata ninachokuambia naamini utakifanyia kazi.
Hamna noma.
Ah, sawa.
Samahani ndugu yangu.
Haya mshi. Niambie.
Ya ndugu yangu.
Kulikoni? Mbona nini?
Naumwa ndugu yangu, wiki ya pili niko humu ndani.
Yaani wiki mbili ndugu yangu unaumwa, mimi sina taarifa.
Oh.
Hata mke wangu hajaniambia taarifa zozote kuhusu wewe. Eh?
Ndugu yangu na hali mbaya sana, na hali mbaya.
Kivipi sasa? Unasumbuliwa na nini?
Hii ni typhoid. Hii ni typhoid ndugu yangu.
Ulienda hospitali lakini?
Hii ni typhoid. Ndugu yangu, hali yangu sio nzuri. Na unavyojua nina siku sijaenda kwenye kibarua, hela yangu imeisha kutumia. Naomba unisaidie hata 2000 hapo niweze kuchukua dawa. Nisaidie ndugu yangu, nikipata nitakurudishia.
2000 sio mpaka nikuazime. Wewe ni ndugu yangu.
Karibu.
Karibu. Karibu kae. Asante.
Karibu mwana.
Asante, habari zenu?
Safi, mambo.
Safi. Poa. Nikija kumwangazia kuja kumuulizia Bwana Lukamba nimemkuta.
Nani?
Bwana Lukamba.
Lukamba unaije naye?
Mzee yangu kwa kawaida.
Shoga yangu, umekosa madanga mpaka kama mdange Lukamba. Hivi katika wanaume wa kuwadangia Lukamba ana nini? Atakupa nini shoga yangu? Mia ana. Kitanda godoro ana mwenyewe analala chini. Wewe unafikiri Lukamba atakupa nini? Nenda kule kawaangalie mzoga wako.
Haya, asante. Ah, karibu tena. Mtu amekuja kumuulizia, unaambia bwana wake.
Kuna urafiki wa kike na wa kiume. Wanaenda kukaa wawili chumbani, unafikiri kinaendelea nini?
Niambie ndugu yangu. Nataka nikwambie kitu. Nasikia mtihani mwisho ulipata 0.
Ah, mimi nataka sasa nitapata sifuri.
Nakutania bwana. Niambie. Vipi uliongea na mama?
Mama niliongea naye jana, anakusalimia pamoja na bibi.
Lini? Aisee, nashukuru. Jitahidi sana wewe unaongea nao hao wazee. Hebu nipe maendeleo yako ya shule yakoje?
Chuo saizi tumeambiwa hivi tukienda semester 2 tuende na nini ada moja kwa moja tulipie kwenye control number. Control number ambayo tunapata nini kwa njia ya email za chuo. Kwa hapo ada zake zinakuwa milioni 2.
Kwa hiyo inakuwaje? Milioni 2.
Mbona unacheka kaka?
Hamna bwana.
Ukishanipa milioni 2 nalipia kila kitu inakuwa tayari.
Milioni 2.
Milioni 2.
Ah, sawa, hamna shida ndugu yangu, kwa sababu mimi nataka maendeleo yako, nataka usome vizuri, yaani hili halina shida. Nafikiri unajua lazima tuwe na utaratibu mzuri ambao unafaa, sawa? Kwa sababu mimi nataka nikutengenezee mazingira mazuri wewe ndugu yangu.
Ndio.
Kesho
Kwa hiyo mimi hamjanishirikisha maana sijasoma
Hamna
mke wangu bwana, na wewe nawe kila kitu unataka ushirikishwe. Ulikuwa ndani eh? Aya, karibu kwenye kikao, tunaongea tu kawaida hapa.
Karibu cheze cheze.
Anajua wapi basi na yeye mzito kwenye mambo hayo.
Hamna, jifunze kidogo.
Mzito kwenye mambo hayo simpi bwana. Kidogo shule kidogo.
Nani window imeisha.
Window eh? Window.
Window ni kitu ambacho anaweka huko nini kwenye PC, naweza napata mawasiliano.
Ajui kidogo mtihani. Bwana ajui shuleni kidogo shida.
Karibu jamani.
Ajui. Niambie. Kwa sisi tunategemea
Afu mume wangu, kwa nini unashindwa kunishirikisha siku hizi kwenye mambo yako?
jamani, mambo gani tena sikushirikisha?
Mpa yule mkaka wa chumba kile cha pili 2000, afu umeshindwa hata kuniambia.
Yaani mke wangu wewe unakuwa Mswahili hivi.
Kipindi analeta kodi ya nyumba yule kijana nilikupa hela. Nikakwambia hii hela tumepata mpangaji mpya. Shilingi 2000 amekuja kwangu mimi tena anaumwa vibaya mno. Nimetoa kama sehemu ya mchango wangu kumsaidia kwa sababu yule ni kama ndugu yetu.
Yaani imekuwa kodi ya nyumba kwa sababu ya 100 yani ulishindwa ningekuuliza ungeshindwa kunijibu.
Jamani mke wangu acha roho mbaya bwana. Yule ni binadamu na alafu isitoshe anaumwa. Na nimepata taarifa kuwa hapa sio kwao. Sawa? Ina maana sisi ndo ndugu zake, lazima tudili kwa kila kitu kwa ajili yake yeye. Unanielewa? Kwa hakikisha kwamba tunamlea kama ndugu yetu. Ukisema kwamba mimi nimempa 2000 na wewe unalalamika unakosea. Unanielewa? Nielewe hivyo bwana. Usiniambie mambo hayo tena bwana, sijapenda bwana.
Nisamehe.
Na sipendi bwana. Ah. Kwanza mimi nataka niletee maji ninywe bwana. Kwanza sasa hivi hapa.
Sasa ngoja na
Kanichukulie maji. Na wewe some, nakutegemea.
mume wangu. Nisamehe.
Ah, bwana na wewe bwana na masiara kweli.
Nisamehe mume wangu, sirudii.
Haya. Kweli.
Nisamehe.
Nimekusamea bwana.
Asante.
Haya baby.
Oh.
Asante sana. Niambie ndugu yangu.
Wako.
Unaendeleaje kwa sasa?
Kwa namshukuru Mungu. Hali toka juzi ulivyokuletea ile dawa imenisaidia.
Usijali ndugu yangu. Mimi nakuombea upone bwana.
Asante sana.
Safi sana bwana. Mimi nakuombea sana upone kwa sababu tokea uumwe kila kitu kimetulia pale, yani golini. Mambo hayaendi kabisa.
Asante. Sawa. Nakwambia ukiwa peke yako hapa nakosa taka kumtuma maji ya kunywa. Nazidiwa tu yani. Naona kama siku zimekwisha.
Alafu kuna yule dada wa chakula yule, kama unamkumbuka, alikuja kukuulizia pale.
Yule alituletea chakula. Yule alikuja kuniona.
Da safi, anaonekana ni mcheshi sana afu mkarimu.
Kwa kweli yule binti ana moyo. Mungu amjalie sana. Ana moyo.
Ya, anaonekana ni mcheshi. Sema nini? Cha msingi unachotakiwa kufanya, sawa, ni kuhakikisha unameza dawa kwa sababu ugonjwa bila dawa huwezi ukapona.
Sawa sawa.
Hakikisha unajitahidi hizo dawa unameza kwelikweli.
Sawa.
Au sio?
Hamna shida mke wangu.
Basi sawa, mimi nakuombea tu upone, afya yako irejee kama mwanzo.
Ila sasa hivi najisikia afadhali kidogo. Sio kama juzi ile.
Mimi sichelewi sana hapa ndugu yangu. Cha kufanya bwana, unajua ukiwa unaumwa inabidi upate matunda kidogo, maji mengi, juisi.
Nashukuru sana kaka.
Si unajua bwana ugonjwa wa matunda, maji nini, juisi. Basi sawa ndugu yangu.
Mungu akujalie ndugu yangu.
Haya.
Kwanza nikupe hongera sana kwa kuvumilia mambo ambayo yanakutokea hapa. Najua changamoto nyingi sana ambazo unazipitia. Jinsi ambavyo nasumbuliwa na huyu mwenye nyumba. Naona sana. Sikia kwambie. Kitu usichokijua ni kwamba huyu binti namuona, mimi alikuwa mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye kama mke wangu. Nimeishi naye kwa miaka karibia 4, lakini hatukufanikiwa kupata mtoto. Kipindi hicho nilikuwa naishi huko kijijini, kijiji kimoja kinaitwa Kagongo. Baadaye alitoweka katika mazingira ya kutatanisha tu kwa sababu alikuwa hapendi maisha tunayoishi kule. Sikujua ameelekea wapi. Nimemtafuta kila kona, nimeulizia wazee kijiji kizima, sikufanikiwa. Mwishowe nikaamua kuja mjini kutafuta maisha. Siku zinavyoenda nakuja kumuona kumbe ni mwanamke ndio mama mwenye nyumba hapa.
Sasa mbona unafanya hivyo?
Tena afadhali hata na kufanyia wewe. Yaani huyu mwanamke ni mkatili kupita kiasi.
Kwanza alinifuata akaniambia yani nikome na nisiongee chochote. Hapa hakuna anayejua kama mimi mwanamke alikuwa mke wangu.
Mwanamke ni katili. Mwanamke ni katili? Eh. Alafu Lukamba, kuna kitu nataka nikwambie. Kule nilipokuwa nafanya kazi kwa yule mama, nimetumuliwa kule kazini pamoja na kwake, maana nilikuwa nafanya pale kazi na nilikuwa naishi kwake. Kwa hiyo kwake kanifukuza na pale kazini.
Ina maana ulikuwa unafanya kazi unaishi kwa yule mama?
Yaani nilikuwa naishi kama mama yangu mzazi.
Anafukuzwa kwa nini sasa?
Kipindi chote kipindi naishi huku na kuhudumia wewe na kuhangaikia wewe. Baada ya kule kurudi kazini akaniambia rudi huko huko kwa mtu wako.
Pole sana. Kwani wewe wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu wametoweka kwa muda mrefu sana Lukamba. Namaanisha wamefariki.
Ah,
Kwa hiyo sina ndugu, naishi mimi tu kama mimi.
pole sana.
Asante. Lukamba, mimi sio kuishi maisha haya. Sio kutanga kiasi hiki mjini, kila sehemu nahangaika kutafuta kazi. Nilikuwa na maisha mazuri sana. Sio kuonekana hivi na Tanga, sijui naenda wapi naenda wapi. Tulikuwa tuna maisha mazuri sana na wazazi wangu. Tulikuwa tuna mali. Ila jinsi zilivyopotea zile mali siwezi amini.
Ilikuwaje?
Yaani zile mali Lukamba.
Baby, unajua mimi najua jinsi gani ulivyokuwa na huzuni na nafahamu namna gani unajisikia vibaya. Wewe umefiwa na wazazi wako, changamoto ambazo umezipitia mimi nimeziona, sawa. Sababu toka wamefariki wazazi na kuona kama ni mtu mwenye mawazo, upate muda wa kutosha kuwa na mimi tukafanya mambo yetu, unanielewa? Hivi niambie, kwa nini unakuwa hivyo? Hmm?
Hamna mume wangu, si unajua tatizo lilipotokea.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yaani sina furaha kwa kweli.
Basi kuwa na amani, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mhm.
Sawa.
Shukuru kama umenielewa.
Alafu kuna kitu mume wangu nabidi nikuelekeze.
Yani tena.
Unatambua kwamba mimi nabidi niende chuo.
Mhm.
Kwa hiyo nakuomba sana hizi mali ujitahidi kuzilinda. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikukabidhi hati.
Mhm.
Natambua uzifahamu zilipo.
Kabisa sifahamu.
Naomba sikulagai mtu yoyote mume wangu kamkabidhi zile hati. Zipo uvungu wa kitanda. Kwenye kiboksi fulani hivi kidogo utakiona, ukienda kwa utakiona.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nakuomba jitahidi.
Alafu mi nafasi yako naijua kwa kiasi kikubwa sana, labda ujue hilo. Umenielewa? Kwa hiyo wewe unapokuwa unanipa mamlaka yoyote yale, mimi naheshimu sana. Kwa hiyo nakupromise kuwa utapokuwa unaenda chuo, mimi nitasimamia kila kitu ambacho utanikabidhi na nitahakikisha ukirudi unakuta kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa. Kwa lolote lile ukinikabidhi mimi niamini, nitakuwa kipaumbele kusimamia kile unachonikabidhi. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, umenielewa?
Sawa, nakupenda ndio maana nikakukabidhi.
Okay. Alafu unajua nini, pamoja na hizo uko chuo, lakini pia mimi na process zangu za ajira zile, unakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Eh, kwa hiyo itakuwa vizuri wewe ukiwa na kazi yako na mimi na kazi yangu, unajua?
Sawa.
Kuwa na amani bwana.
Ndio hivyo.
Pole sana Doris. Una historia kubwa sana. Pia pole kwa kupoteza wazazi. Ah, vipi wewe mwanaume wako sasa anaishi wapi kwa sasa?
Hata sijui aliko. Nimejaribu kumtafuta kote pande mbili, nimehangaika sana mjini hapa kumtafuta ila sijajua anapoishi kwa sasa hivi.
Pole sana Doris. Usiwe na wasiwasi. Kwa namna ambavyo umenisaidia, haiwezi kutokea mimi nikawa mbali na wewe. Niko tayari hata kuhama chumba nikuachie, nikalala sehemu yoyote ili uweze kupata hifadhi. Na kuheshimu sana, na wewe ni mtu muhimu sana kwangu.
Nitashukuru sana Lukamba. Tena sana.
Uwe.
Wewe sasa ni dada yangu. Vumilia yote haya yanayotokea hapa nyumbani. Sawa?
Nitashukuru sana mkaka.
Sawa. Kwa sasa najisikia vizuri, nitapambana kwa kila hatua.
Shoga yangu, nimekuita hapa nikuelekeze upo. We kama umeweza kumdangia yule mwanaume asiyeeleweka, asiyekuwa na chochote, utaona sana kumdangia mwanaume wangu na jinsi alivyo kwa HB na ana hela zake, umenielewa? Wewe na umalaya wako huo wa kutembea na watu asiyeeleweka, heshima na adabu kwa mume wangu upo. Nadhani tunaelewana.
Unajua nakuheshimu sana.
Haya ni
Hapo hapa sijakuja kwenye kazi ya umalaya, najiheshimu sana. Yaani kama iko ndio uchunitia, yani sioni sababu za msingi eti mume wako sijui HB sijui na nini. Mimi nimekuja kikazi, yani nimekuja kikazi. Umenielewa? Mimi na mwanaume wangu na humu naishi kwa pesa yangu.
pesa hiyo pesa gani? Hiyo shilingi 400 mliolipa kodi ya?
Kwangu naiona kama 100,000.
Itakuwaje? Utaangalia taratibu, angalia. Sababu mwenyewe hapo unaona watu wanadai hela zao hapa. Umeelewa? Utaangalia baadaye bwana.
Chingo. Haya macho yangu ama nakufananisha? Chingo hapana. Sikutegemea kama nitakuona Chingo. Hapana, taratibu nini? Taratibu nini? Nilikuwa nakupenda sana Chingo, nilikuwa nakupenda sana.
Utaniharibia bwana, utaniharibia.
Sikutegemea kama utanipenda.
Tuongee.
Sitaki kuna mwanaume ambaye ningempenda kama wewe.
Sawa, lakini sio
Kupendana na mume wangu. Ehe, unapendanaje na mume wangu? Unampenda eti nakupenda, kuna mwanaume niliyokupenda kama wewe.
Tunapendanaje na mume wangu? Sasa sikia mwanamke, usinibuke katika akili.
taratibu. Hebu Majani, tulia basi, eh?
Mimi nilikuwa nakutafuta wewe mwanamke.
Tulia, mimi nitamalizana naye.
Tena kelele hujui kinachoendelea hapo, umesikia?
Sikiliza, sababu ongea na mimi, ongea na mimi. Taratibu, Majani.
Mume wangu kuna nini kwani?
Nieleze.
Mbona
Taratibu, tulia,
Chingo
sielewi?
tulia.
sikuelewi, nipe cha kwangu. Nipe changu baba.
Sasa unaenda mbali.
Umenielewa? Tuende mbali kivipi?
Dada, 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 dada.
Nipe changu.
Nini nimekwambia jamani, sichote maji huku? Eh? Mimi sijalipia jamani maji, utakuja sababisha nifukuzwe mimi. Eh?
Kaka, achana masuala maji. Yule mwanaume ambaye nilikuwa nakusimulia siku zote ndio huyu hapa.
Mume wangu kwani mbona sielewi kuna nini?
Unasemaje?
Ndio huyu.
Huyu ndio mwanamume alikuwa ananiambia.
Ndio huyo huyo.
Ndiye alikudhulumu mali.
Mdhulumiwe nyinyi mna mali, mna nini nyinyi mpaka
Wewe
Majani,
mdhulumiwe?
mwanamke wewe unajielewa kinachoendelea
tulia basi. Mimi nataka
Mdhulumiwe kuna nini?
hapa.
utulie, wewe niachie mimi hapa namalizana nao.
Siwaelewi.
Sihitaji uzungumze sana bwana.
Yaani siwaelewi.
Haya mambo niachie bwana.
Maana anakuja anaongea huyu anaongea hiki, yaani siwaelewi. Yaani
Sasa sio leo nini? Sio leo nini? Eh?
maongezi yenu yaani hakuna mtu ambaye amekaa amenielewesha vizuri.
Kaka bwana. Unaona unichanganya mimi nilishavurugwa hapo bwana.
Siwaelewi.
Kaka, njoo kwanza mara moja tuongee bwana. Kaka. Mwanamke ananisumbua sana. Yaani hata sasa hivi sitamani hata kumuona. Umeelewa? Kwa sababu jinsi nilivyovurugwa mimi sasa hivi, sio anisumbue yeye vile. Unanielewa vizuri? Sasa sikiliza bro, nikwambie. Sio tu mwanaume ni mwanaume sawa. Ombi langu kwako wewe sawa.
Sawa.
Mimi hapa nilipo ni maji ya shingo. Sina hata sehemu ya kwenda. Kwa hiyo nategemea msaada wako wewe, sawa?
Sawa.
Nipate hifadhi hata siku tatu. Vinginevyo nitagandika mimi mtaani hapa. Na mtaani hapa watu wanajua mimi ni nani. Sio, unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo naomba hisani yako ndugu yangu, nisaidie. Wewe mwanaume bwana, nadhani unajua vizuri yani.
Ha, ni kweli. Mimi nitafanya kwa sababu ya wema ulionitendea. Na siku zote wanasema wema ulipo kwa wema. Ndugu yangu, laiti kama ingekuwa ni kwa hisani ya mwanamke yule, nisingeweza kunyanyua mdomo wangu kusema uendelee kukaa hapa.
Kivipi kaka?
Yule sio mwanamke, yule ni shetani kabisa. Mambo ambayo ametufanyia kipindi ambacho wewe haupo unapoenda kazini, sijui nikwambieje.
Mbona ulikuwa uniambii ndugu yangu, kwa nini lakini? Eh?
Nitasemaje mimi ni mpangaji? Unajua wapangaji wanawavumilia mengi. Na kama kina mama wote wenye nyumba wangekuwa kama vile, watu wangekuwa hawapangi. Lakini tuache yote. Mimi ni kama msimamizi tu. Sawa bwana.
Ndio kaka.
Mimi nadhani hilo nitalifanya kwa sababu umenitendea mema.
Nakutegemea. Ndio.
Sawa. Yule sio mwanamke.
Mbona unarudia mara kwa mara sio mwanamke kwa sababu sijakuelewa.
Hivi unafahamu kama yule mimi alikuwa mwanamke wangu wa ndoa?
Unasemaje?
Yule mwanamke unaishi naye alikuwa mwanamke wangu wa ndoa huko kijijini.
Acha masiala bwana. Hebu tuongee hizi shida zangu ambazo niko nazo mimi bwana.
Mimi ninakwambia ukweli, mimi yule mwanamke nimekaa naye zaidi ya miaka 4 kijijini. Bahati mbaya tukuweza kupata mtoto.
Huyu mwanamke wangu mimi huyu.
Huyo. Sawa? Sasa baada ya kukaa naye huko amekimbilia huko mjini, sikujua ameenda wapi. Nimekuja kukutana naye hapa.
Yaani hapa nimevurugwa afu niongezea mizigo tena ndugu yangu inakuwa mambo.
Lazima uvurugwe. Unavyovurugwa wewe ndivyo nilivyovurugwa mimi. Nilivyokuwa napita unaona na kutazama mnafanya hivi, mnafanya mdege, ananikomoa mimi. Anafanya kunikomoa mimi, ananiambia maneno makali. Mimi hapa nimeishi kama mtumwa kwa sababu ya kodi niliyoilipa hapa. Isingekuwa kodi na ingekuwa na maisha nisingekaa hapa.
Na yule mwanamke ambaye alikuwa ananipokea pale, wewe uko naye vipi? Niambie.
Haki ya Mungu. Mimi nadhani mengine tutavyoendelea kuishi utaweza kuyajua. Tuache kama yalivyo. Nimekupa siku hizo 3 au 4 ujipange ili uweze kumhamisha yule pale. Sitaki kumuona kabisa.
Nashukuru kaka, mimi hata sina mpango naye tena bwana. Shanivuruga. Kumbe mshenzi namna hii.
Mshenzi yule.
Mimi sina mpango naye tena.
Mimi sasa ongea naye bwana. Kishanichanganya na naenda kuweka masikio baba kabisa. Songea na yeye. Naomba uniache, sawa? Sitaki kukuona. Sawa? Naomba uniache kabisa.
Kwa nini hutaki kuniona?
Sitaki kukuona kwanza sasa.
Umepewa vishawishi na wale watu ili uje kunifukuza?
Ah, hapana, hapana. Sasa niache huru kabisa.
Umepewa vishawishi na watu ili uje.
Sitaki.